Hatumaanishi kwamba yule ambaye anatoka vidonda sehemu za siri ndio mwenye changamoto ya HPV. Hapana. Hata wewe ambaye unatokwa na vidonda sehemu za miguuni, lakini pia unatokwa na vidonda katika mikono yako, na vidonda vile huwa vinakuja na kupotea. Lakini pia unaweza ukawa ukigusa maji, aidha yawe ni maji ya chumvi ama maji ya kawaida, yanapelekea wewe kuanza kutokwa na vidonda. Saa zingine hata ukiwa unafanya kazi zako ndogo ndogo tu, jasho likikutoka, unajikuta vile vidonda vinakuwa vinatoka. Hiyo ni dalili mojawapo ya HPV, kwa sababu HPV huwa inaenda kushambulia kinga ya mwili. Kwa hiyo kama kinga yako ya mwili imeanza kushuka, yani iko chini, dalili hiyo huwa inaanza kukutokea, na ukiacha kwa muda mrefu huwa inakuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Sasa uonapo dalili yoyote ya kutokwa na kipele chochote kile kwenye mwili wako, sehemu yoyote ile ya mwili wako, chukua hatua mapema ili uweze kutatua changamoto hiyo, kwa sababu ni hatari kama ukiacha.